Baba Lao TV bora, Baba Lao.
Yo yo, it's your boy, it's your boy. Leo ni siku nyingine tena tukiwa mbele ya kamera za Baba Lao TV na hii ni exclusive interview. Uko nami mtangazaji wako Sasdae, ukipenda niite Mr. Orange. Kaa hapo hapo karibu na channel ya Baba Lao TV ili uweze kwenda kupata vigongo, uweze kwenda kupata update zote ambazo ziweze kwenda kutoka hapa hapa Baba Lao TV. Baba Lao TV once again. Oh bro, mambo.
Fresh mwana.
Unasemaje?
Natulia kama maji kwenye mtungi.
Tunaongea na nani?
Unaongea na Ichiba Samaki wa Bazimu Msazi.
Itiba Samaki.
Aya.
Sure. Oh bro, mambo.
Safi brother.
Short.
Ehe.
Unasemaje?
Tunamshukuru Mungu.
Pole sana.
Kawaida kawaida.
Kawaida. T-shirt za Red Cross mambo yakoje?
Ya hizi tisheti tumezivaa kwa sababu leo ilikuwa ni sikukuu ya magonjwa ya kisukari duniani. Basi tulikuwa tumeenda hamasisha pale kutokana na ugonjwa wa kisukari ndo tukapata hizi t-shirt.
Na vipi mliweza kwenda kupata hiyo tenda mpaka mweze kwenda kufikia huko, kwa sababu sio kitu rahisi kuweza kwenda kupata tenda kama na hiyo ya kuweza kwenda na kuwa mbele ya watu.
Ya unajua sisi ni wasanii na ni wasanii wa igizo ambao tunafanya kazi hapa nyumbani, na watu wa Red Cross waliweza kutufuatilia wakaja kugundua kwamba hawa ni watu ambao wanaweza, wanafanya kazi vizuri, na wakaona watutafute. Tukakaa chini, tukaingia kwenye mkataba, wakatuambia tumewafuatilia kutokana na kazi zenu na tumeona ni vizuri nyinyi na sisi kufanya kazi moja ya kutuhamasisha kipindi tukiwa na sherehe kama hii ya kisukari leo. Wanakuwa na tu contact, wanatuambia tutakuwa na sherehe tarehe fulani. Tunafanya hivyo, tunaenda pale, tuna perform, tunawahamasisha, tunawasaidia nao kupeleka ujumbe kwa jamii kutokana na kile ambacho kipo.
Ichiba kama Ichiba, uliweza kwenda kujisikia hali gani kuweza kwenda na kuperform sehemu kama na ile, kwa sababu ilikuwa ni kwenye umati wa watu? Pia wewe kama wewe mwigizaji kioo cha jamii, uliweza kwenda kujisikiaje?
Mimi kusema ukweli kwanza mimi kiupande wangu nimejisikia faraja sana. Kwa sababu unajua sio kila mtu anaweza akasimama mbele ya watu kwenda kuperform na kufanya haki, na mpaka wale watu ambao unaenda kuwahamasisha au watu ambao wanakutazama na kusikiliza wakalizika. Mimi hichi kitu kimenifanya niwe na furaha sana kwa sababu nilifanya haki ya kile ambacho nilikuwa naenda kukifuata pale.
Na pale kwenye igizo hiyo ulicheza kama nani?
Mimi kwenye igizo pale mimi nimeigiza kama mganga wa asili. Nimeigiza kama mganga wa asili. Yule father pale ambaye alikuwa ni Jackson wa kizazi kipya. Alikuwa na ugonjwa wa kisukari. Sasa akawa anakimbia kwenda kuchukua dawa hospitalini, akakimbilia kwa mganga wa asili ambaye alikuwa ni mimi hapa. Kwa hiyo
Kwa hiyo ndo ilikuwa kama funzo hivi.
wewe huwezi kukimbia, wewe huwezi kuwa na ugonjwa wa kisukari alafu unakimbilia kwa mganga wa kienyeji. Ina maana alikuwa amejichanganya.
Vizuri sana. Kwa hiyo na wewe vipi pale bro, ulicheza kama nani?
Mimi nilicheza kama daktari wa kizungu yani, so wa kiufumu.
Na kwa hiyo hapa tunazungumzia wa asili na wa kizungu.
Maana hapa kuna huyu si amesema amecheza kama daktari wa asili. Mimi ni wa kizungu.
Kwa hiyo kwa tuongelee kuhusu tenda hiyo, mliweza kwenda na kupata furaha gani ya kuweza kwenda kupata tenda hiyo? Kwa sababu ni kama vile mliweza kwenda kujisikia kuwa tumependelewa sana, japokuwa kweli kazi zinaonekana, lakini kundi sio hii kundi moja tu, kwa sababu kundi ni nyingi kwa hapa kwetu.
Blaza, utofauti upo. Cha kwanza, unajua wale viongozi mpaka waweze kutukagua kazi zetu tunazozifanya. Kwanza si wenyewe tulikuwa tutegemei kuwa kwamba Red Cross ni watu ambao wanafuatilia kazi zetu sisi, wanatujua mpaka kwa majina, tulikuwa tutegemei. Lakini ni kitu kikubwa, maana kama wasanii wengine wapo nyumbani hapa, waigizaji wapo wanaofanya kazi. Lakini sisi, mimi naweza nikasema kwamba ni Mungu ametubariki, maana kazi zetu zipo juu sana kuzidi wengine, maana sio vitu hata vya kupinga au kuongea ongea mambo mengi.
Kwa wewe kama wewe unaweza ukazungumzia ni movie gani ambayo unaweza ukaona kuwa iliweza kwenda na kukupush mpaka ofisi za Red Cross au watu wa Red Cross wakaweza kwenda na kuvutiwa na nyinyi?
Kwanza movie sio moja, maana hata wao pia walizitaja. Nikisema nitaje nitakutajia Tapeli, Nitakutajia Mkimbizi, kuna Sungusungu pia. Kwa hiyo unajikuta wametaja baadhi ya movie zetu, na wenyewe kutaja baadhi ya movie zetu ndio kipengele ambacho kilinipa mimi moyo wa kusema kwamba kumbe naweza kazi.
Kwa hiyo una nini cha kushauri machipukizi ambao wanakuja nyuma?
Wa focus, wapambane, wapambane, na tunawakaribisha tu, sisi wote tutaungana kwenye movie, tutafanya vizuri.
Mr. kama Mr. hapo unajisikiaje kuweza kwenda na kuwa chini ya uongozi wa CEO wako Jackie kama Jackie?
Mimi kwangu nasema kila kitu ni faraja tu, kwa sababu ni kitu ambacho kwanza mimi nilikuwa sijategemea yani. Kwa sababu unajua kutoka kwenye uchipukizi uje ufanye kazi na mtu mkubwa kama yeye, brother, ni kipengele kinaomba sana. Alafu ule mtu akakuzingatia akakulea, hicho kitu ni kitu kikubwa na inabidi umshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi najisikiaga furaha sana sana na namshukuru sana.
Kwa hiyo unaweza ukazungumziaje uliweza kwenda kukutana naye kivipi mpaka kuweza kwenda kupata chance ya kuweza kwenda na kuwa naye pamoja?
Okay, mimi kukutana na father ule, mimi sijaanza kujuana naye hapa, tuseme ukweli. Mimi nilianza kujuana naye Kongo. Alikuwa anafanya akija kwetu kule, tunashirikiana kwenye show, kuja kufanya show nyumbani, tunashirikiana. Na nilivyotoka Kongo, nilivyokuja kufika huku pia alinipokea yeye. Nikafanya naye movie ya kwanza inaitwa Mkimbizi. Ndo movie yangu ya kwanza mimi kufanya naye. Kwa hiyo naweza nikasema brother anatujali sisi. Anatujali na anaona kazi zetu na anajua katika sisi kuna kitu kiliopo. Ndio maana anatutegemea na anatupenda na anatushirikisha kwenye kazi yake yani.
Nafikiri hapo kabla mtu ambaye uliweza kwenda kufanya naye kazi nyingi ni Gatuso kama Gatuso. Na unaweza kuzungumziaje kuhusu hali ambayo ulikuwa unaiona kule kwa Gatuso na ambao umeweza kwenda kuja kuikuta huku kwa Jackie kama Jackie?
Okay. Mimi nashukuru sana kwa kuuliza hilo swali. Brother, mimi nikwambie ukweli, nilivyofanya ule dogo kwanza ni mdogo kwangu, Gatuso Wanyanga. Sijui kama miaka mingapi yote nimemzidi ule dogo. Kwa hiyo uliuliza kama mabadiliko au dalili niliyoiona kule na huku niliko. Kweli mabadiliko hayakosagi, mabadiliko nayaona. Nilivyokuwa na yule dogo ama tunavyofanyaga kazi na yule dogo, hamnaga changamoto zozote ninazokutana nazo, na pia nilivyokuja huku sijaona changamoto yoyote. Kwa hiyo mpe sifa mtu bado angali ni wahi. Sijawahi kuona changamoto yoyote kwa upande wote mbili. Wewe ndio hivyo.
Kwa hiyo wewe ni mtu ambaye uko hapa tu, mkataba ukija una saini.
Mkataba ukija na saini.
Cha muhimu uko tu.
Brother ndo tunachulilia.
Vizuri sana. Echiba kama Echiba ni mtu gani hivi?
Echiba kama Echiba. Sasa hivi tunaweza tukasema kwenye kisasa Echiba ni kama comedian serious yani. Nafanya comedy serious. Engo yoyote utakanichukua nafanya yani.
Kwa hiyo tutajie kwanza vitu vitatu ambavyo uwaga hutaki kabisa kufanyia kwenye maisha yako.
Vitu ambavyo mimi sitaki kufanyiwa. Vitu vya kwanza ama kitu cha kwanza mimi sitakigi kufanyiwa ni pale unaponipa contact afu unanifelisha we mwenyewe. Huwaga na mind sana, hicho kitu kinaniumiza kwenye moyo. Sasa ukinipa hisho mchongo yani wa maisha, afu we mwenyewe unanichanganya yani. Ni kama tungeenda wote ama tungefanya wote, wewe unanicancel. Ina maana
Amekuharibia.
nilikuwa nishakuwa tayari na malengo, wewe unanirudisha nyuma. Kitu cha pili ni pale ninapokuwa na rafiki ambaye niko naye kama rafiki kama ndugu yani, afu huyo rafiki anakuja kunizingua baadaye. Hicho kitu kinanifanya mpaka nijiulize katika maisha yangu labda sikuwagi na bahati ya marafiki. Yani mimi hicho kitu kinaniumizaga hicho nacho. Kitu cha tatu ambacho ni cha mwisho kabisa, brother, nisikusemee uongo, mimi sipendagi kuichiti ndoa yangu, mke wangu yani. Kama nitakuja kuchiti ni Mungu ndo anajua, lakini sijakuwa na maisha yoyote yale ya kusema kwamba mimi naweza nikamchiti mke wangu. Haya.
Uhakika bro?
Usalama upo, na yule mchepuko yoyote ambaye anajisikia kwamba mimi natongozwa naye apande kwenye media ajitangaze. Haya.
Kweli brother na jamii.
Sana yani.
K kama K mtu gani hivi bro?
Cha kwanza mimi ni mtu ambaye nakuwaga najielewa sana.
Na pia naheshimu mtu yeyote ambaye yuko mbele ya macho yangu, lakini pia mimi nakuwaga mtulivu sana.
Vitu vitatu ambavyo hutaki kufanyiwa kwenye maisha yako.
Ya, na kitu ambacho mimi sitakagi ni mtu kumdharau baba yangu na mama yangu au familia yangu kiujumla. Bora nikuue bro. Cha mwisho kabisa ni mtu kuidharau kazi yangu, sipendagi.
Vizuri sana. Kwa hiyo kwa pamoja, kwa nyote wawili, neno moja kwenye mashabiki ambao wanaweza kwenda kuwatazama katika Baba Lao TV.
Cha kwanza waweze kuifuatilia Baba Lao TV muda wote, kwa sababu ndio TV ambayo inafanya vizuri na vipindi vya hapa nyumbani, taarifa na kadhalika tunavipata hapa.
Na mimi naweza nikasema kwamba wasisahau kusubscribe, kushare na kucomment kwenye hii channel yetu ya Baba Lao TV, kwa sababu hizi sura zitakuwa siku zozote ambazo wanatuhitaji yani.
Shukrani sana, ulikuwa nami mtangazaji wako Sesday, ukipenda niite Mr. Orange, na huu ndo mwisho wa interview yetu. Kaa hapo hapo karibu na channel ya Baba Lao TV. Nyuma ya kamera ni Sumu Director. Ciao.
Baba Lao TV bora.